Sawa bwana, naamini uko Rwanda.
Niko Kigali dadangu.
Sawa sawa bwana, hali ya huko ikoje?
Huku safi kabisa, tunaendelea vizuri. Tulikuwa kwenye hali ya michuano ya basket, lakini imeisha jana, kwepo shindano la
Eh, ndiyo.
basket African League, lakini imeisha jana na hawa wa Rwanda wameshinda nani ya Angola.
Na okay, sawa sawa. Kwa hiyo ubingwa umebaki nyumbani.
Ubingwa umebaki nyumbani, ndio.
Sawa sawa, vizuri bwana. Huku Tanzania kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na Jean Claude ambaye anatajwa pengine msimu ujao anaweza akaja kucheza Tanzania. Kuna timu ambazo zinahusishwa naye, kuna Young Africans, lakini pia tetesi zimekuwa pia kuhusiana na Azam pamoja na Simba, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans. Pengine mtuambie mmepokea ofa yoyote mezani kutokea kwa timu za Tanzania zikimuhitaji mchezaji wako?
Kwanza napenda nikwambie kwamba
Mm.
nadhani kwamba hili swala wamekuwa wamekiliongelea sana. Nilisema kwamba kweli mchezaji huyu Jean Claude timu zinazomtaka ni nyingi sana, sio wala Tanzania tu, ndugu mwandishi wa habari, lakini na Tanzania ni miongoni, na vilabu vya Tanzania ni miongoni mwa hivyo vilabu vinavyomtaka au vinavyotaka huduma yake ya next season ya michezo.
Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kweli tulipokea, lakini hususa tulianza kuona kwenye mitandao vitu vinaongelewa, lakini mchezaji nilimuuliza kwamba je, hao watu waishaongea nao?
Mm. Mm.
Akasema mimi sijaongea nao zaidi ya kuona kwamba kama unavyojua siku zote mchezaji mkubwa anaweza kaongelewa kwenye mitandao, baadaye katoka kwenye maneno kaingia kwenye vitendo.
Ndiyo.
Lakini kwa sasa hivi nimeona kwamba ofa zinazidi kumiminika, kwa hiyo tusiongee mambo kabla, tusitake kuruka wakati hatujafika kwenye daraja.
Mm.
Acha kwanza tuvuke daraja wakati tumelifikia, acha tutatangaza, lakini maneno yanayoongea ni kweli.
Mm. Mm.
Jean Claude club zinamtaka na za Tanzania zimo, lakini tunaangalia ofa nzuri ambayo anaweza kaendana nayo.
Mm.
Asante ndugu.
Sawa sawa. Ni kweli mliweza kuwasiliana na baadhi ya viongozi ikiwemo Young Africans, wale mliweza kuzungumza nao?
Ni kweli, lakini kutoka kipindi hicho mpaka sasa hivi nadhani wataamua, kwa sababu najua hata timu kubwa kama Yanga, timu kubwa kama zingine ni timu ambazo zinafanya maamuzi kutokana na kamati, unaona.
Mm. Ndiyo. Mm.
Kwa hiyo kiongozi anaweza kaleta mchezaji na wachezaji na mchezaji akawa anafahamika, lakini wakakaa wakakwambia kwamba tutakurudia.
Mm.
Kwa hiyo wakikurudia ndo wanakuwa kamati imeamua, kamati ya usajili. Lakini kwa kifupi nafahamu kwamba Tanzania kweli kama ulivyosema, tetesi zinazoongelewa hapo Tanzania, paparazzi wanavyoongea ni kweli, mchezaji huduma yake inahitajika, na hivyo vilabu vinavyomhitaji na vya Tanzania ni miongoni mwa hivyo vilabu ambavyo ofa nimepokea, ndugu yangu, ndugu mwandishi.
Mm. Pengine wewe na mchezaji wao kipaumbele chenu ni nini sasa hivi? Mchezaji pia anasemaje? Je, anatamani kucheza Tanzania ama anatamani kwenda nje na sio Tanzania?
Sasa wewe nataka nikuulize swali, japokuwa na wewe ni mwandishi wa habari.
Ndiyo. Ehe.
Hivi wewe, bahati nzuri wewe ni mtoto wa kike ama ni mama sijui. Sasa wewe nataka nikuulize, kwani wewe msichana akitaka kuolewa, mwanaume anayekuja amejipanga, si ndiye anaenda naye?
Eh, ndiyo.
Sasa wewe ndugu yangu unaniuliza eti kwani nyie hitaji lenu nini? Hitaji letu ni watu wanaokuja vizuri kiuchumi bwana. Mpira ni pesa ndugu yangu.
Ndiyo.
Umeelewa?
Mm.
Pamoja na kwamba mapenzi unaweza ukawa unashabikia timu, lakini kwani wewe kushabikia timu kutakulisha, kutakufanya mke wako hata watoto wako wapendeze? Hayo yote yanakuja, lakini baada ya kuwa umejiimarisha kimfuko. Kwa hiyo mpira sasa hivi ni fedha, sikudanganye mtu. Na hata kijana wangu anajua, na mimi mwenyewe namwambia, na ninawaambia wachezaji wote wa Tanzania wanaosikia haya mahojiano yangu na wewe, mpira ni pesa, mpira ni kazi kama nyingine, lakini ni kazi kubwa kuzidi hata za ofisini sasa hivi.
Ndiyo, ndiyo. Eh. Eh. Mpira ni pesa. Kwa hiyo timu itakayokuja imenona mifuko, basi unaondoka nayo.
Ndo maana yake sasa, si ndo maana yake dadangu?
Ndiyo, ni vizuri, ni vizuri. Sawa, pengine
Kwani wewe Cristiano Ronaldo mbona ametoka ligi kubwa?
ame, eh,
Mimi nataka nikuulize. Cristiano Ronaldo mbona ametoka ligi kubwa kama zile za Ulaya hadi akaenda kule kuzama kwenye Uarabu, hata ligi hatujui mpaka sasa hivi ndo anaitangaza yeye.
Saudia,
Hakuwa anafuata nini?
pesa iko mingi.
Ndo maana yake sasa dadangu.
Sawa, ni vizuri sana, ni vizuri sana na mimi pia tuendelee kujuzana. Lakini pia kuna taarifa ziliwahi kutoa kuhusiana na tunakumbuka Fiston Mayele ambaye ni mchezaji wa Pyramids kwa sasa hivi. Tukaambiwa kwamba kabla ya wale Waarabu kumtaka Fiston Mayele walimtaka Kibu Dennis ambaye kipindi kile alikuwa mchezaji wa Simba. Ni kweli na pengine tunaambiwa pia wewe pia ulikuwepo katika dili hilo. Ilikuwaje sasa Kibu Dennis akashindwa kwenda Pyramids?
Ya, ni kweli rais wa Pyramid alikuwa anamtaka Kibu Dennis, lakini baadaye kama unavyojua timu inavyokuwa inaangalia mchezaji anayemtaka kwenye nafasi inaweza kaona mwingine anayemzidi.
Mm. Mm. Ndiyo.
Sasa kipindi kile Mayele kaja kuwa mkali kuonyesha performance nzuri, wakawa wameachana na dili la kumtaka Kibu, basi nafasi kamwendea ama chance ama bahati kamwendea Mayele akawa ameenda.
Mm. Kibu.
Lakini mtu wa kwanza kabisa waliyemhitaji, president wa Pyramid aliyekuwa anamtaka ni Kibu Dennis. Lakini baadaye wakatomoa wakasema tumebadilisha, wakabadilisha upepo hewani wakamtaka Mayele.
Mm.
Basi ndio hivyo kama unavyojua maisha anapanga Mungu. Basi Zari ikawa imemwendea Mayele.
Ah, kwa sababu ya namba zake pia performance yake ilikuwa nzuri zaidi.
Ilikuwa nzuri zaidi. Kumbuka goli kama ile aliyofunga finali kipindi kile anacheza Algeria. Yaani ile inaonyesha striker alipiga turnover mara moja tu.
Ndiyo, ndiyo.
Yaani ile kwanza ile uliona kabisa yule ni striker ambaye ana maamuzi ya faster. Alifunga magoli mengi.
Mm.
Nakumbuka kuna dabi alikuwa anacheza na Simba akafunga magoli, nadhani Simba ilikuwa imefunga goli moja akarudisha magoli. Zile performance unaenda unaangalia mchezaji anajiposition vipi, anapiga comeback vipi, ana maarifa na ujuzi gani, na akili gani kama striker na maamuzi gani.
Ndiyo. Mm.
Yaani hayo yote sasa yakaja wakaona na Kibri sio mchezaji mbaya, lakini wakaona kidogo yule mwingine amemzidi ki performance.
Mm. Kuna vitu amemzidi, ndiyo. Sawa sawa. Asante kwa hiyo tumalizie. Pengine ukiachana na suala la Girumugisha, pengine pia kuna biashara yoyote pia inaweza ikafanyika ama ukaifanya wewe na klabu ya Tanzania ukitoa hiyo ambao unaona kuna biashara nyingine inakaribia katika dirisha hili linalokuja.
Mliomuongea ni mmoja, lakini unaweza ukakuta hata kuna 10 watakao kuja. Kwa hiyo sitaki kuongea. Mliomuongea nyewe chukueni huyo, lakini mimi nimekwambia
Ni mmoja. Eh, kuna wengi zaidi.
mnayemuongea ni Jean Claude Girumugisha, si ndio ndugu yangu?
Ndiyo, ndiyo. Lakini kuna wengi.
Lakini
Eh.
na sasa kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba sijui wavumi lakini wamo, sijui wanasemaje huo.
Eh, ndiyo, hawavumi lakini wamo.
Sasa kuna wengine nao wakali unaweza ukakuta, lakini wataonekana ligi ikianza.
Hawazungumzwi lakini wamo.
Kwa hiyo sasa ndio hivyo.
Eh.
Kwa kifupi, klabu za Tanzania ni klabu ambazo nafuatilia ligi ya Tanzania sana, kwa sababu kwanza mimi nimeswitch hapa kingamuzi cha Azam, kwa hiyo nimenunua Azam TV na kaa naangalia ligi ya Tanzania imepanda sana.
Mm. Oh, kumbe. Ndiyo.
Ligi ya Tanzania imepanda sana. Football ya Tanzania. Kwa jana bwana nilikuwa naongea na mtu jana.
Ndiyo.
Jana nilikuwa naongea na mtu, kuna Watanzania waliokuja hapa Rwanda kuja kuangalia final ya basket hapa Rwanda.
Ndiyo.
Sasa wakawa wananiuliza swali kwamba sasa huyu Mtanzania huyu aliyeweza kuchukua, unajua kocha wa timu ya Rwanda ya basketball ambayo imechukua ligi ya Afrika ni Mtanzania, anaitwa Mwinuka.
Ni Mtanzania. Eh, ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Sasa wakawa wananiuliza kwamba huyu mbona alikuwa hafahamiki Tanzania, mbona watu walikuwa hamfahamu, anakuja kufanyaje maajabu kama haya Rwanda?
Na ni kweli. Ni kweli.
Sasa mimi nikawaambia sasa, we mtu siku zote anapomaliza kuwa mtu amefahamika, amefanya, ndio watu wanamkumbuka. Nikasema alikuwepo, lakini wewe hukumjua na mimi sikumjua kwa sababu alikuwa hajafanya mambo kama haya. Lakini sasa sio hivyo ameonekana sasa.
Eh.
Sasa na mimi napenda nikwambie kwamba na wengine wataonekana baada ya kuwa ameonyesha makeke au kuonyesha nani. Sasa mpira ndio ama sio mpira, kazi yote ukimaliza kuwa umefahamika ndio watu wanasema wakwetu huyu bwana huyu, lakini ukiwa hujanani watu hawakukumbuki.
Kabisa kabisa bwana. Asante sana, mimi nikushukuru sana, naamini utaendelea kunipatia ushirikiano kila ambako nitakuwa nikikutafuta.